Naam, wadau wali vipi? Natumai mpo freshi barida. Leo napeleka moja kwa moja hadi taifa la Mali iliyoko kaskazini magharibi mwa Afrika. Taifa hili limegonga vichwa vya habari baada ya waziri wa fedha Aloisien Sanou kutangaza kwamba Mali ni taifa ambalo halina deni kutoka kwa nchi za kigeni na mashirika ya kifedha. Waziri huyo amekiri kwamba deni la taifa lilikuwa takriban dola milioni 332. Kulingana na shirika la habari la Reuters, shirika la IMF ilikuwa imetoa wasiwasi kutokana na kurunduka kwa madeni chungu nzima. Ikumbukwe chini ya miaka 4 wanajeshi wa Mali walimepindua serikali na hili limechangia taifa hilo kupigwa marufuku na Umoja wa Afrika na wanachama wake. Aliposhika hatamu ya uongozi, Rais Assimi Goita aliwaahidi wananchi wa Mali kwamba atashughulikia uchumi wa taifa hilo. Pia kiongozi huyo aliamuru viongozi wote fisadi akiwemo rais aliyebanduliwa mamlakani watiwe gerezani na mali yao yote yauzwe ili kusaidia serikali kulipia deni hilo. Baada ya Rais Goita kupata madaraka, alikata uhusiano kati ya Mali na Ufaransa. Wafaransa ndio walikuwa wakitawala na kuwa na usemi mkubwa ikiwemo kiuchumi na hata kijeshi. Kwa sasa Mali inashirikiana kwa ukaribu na taifa la Urusi na Uchina kwa kibiashara. Swali langu ni je, itafika lini taifa letu la Kenya litatangazwa halina deni? Je, ni yapi mataifa ya bara la Afrika yamejifunza kutoka kwa Mali? Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka yajayo yanapendeza.